Ukweli wa mambo juu ya Mama Diamond Platnumz kumkubali sana Aaliyah kuliko Zuchu bado unazidi kuthibitishwa na watu wengi wa karibu na familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu taarifa ambazo zipo mpaka sasa hivi kwa watu wa karibu na ambao wamekuwa wakipata bahati pia ya kusogea sana kwenye familia ya Diamond Platnumz wanaelezea kiundani sana. Sasa moja kati ya chanzo cha habari leo ambacho kimetoa taarifa juu ya maisha ambayo Aaliyah amekuwa akionekana kuendelea nayo sasa hivi na taarifa ambazo pia zimefuatiliwa kwa watu wa karibu na marafiki wa Aaliyah, ni vitu gani ambavyo wanavizungumzia? Basi chenyewe kinazungumza hivi kwamba Mama Dangote ni mama kama ambavyo tunafahamu pia ni mama yake na Diamond Platnumz. Sasa habari za ndani kabisa zinadai kwamba anamkubali kinoma mtangazaji wa Wasafi TV anaitwa Aaliyah awe mkwe wake. Sijui tunaelewana kwenye hili. Lakini pia chanzo hiki kinaendelea kwa kudai kwa kusema sasa kinachoendelea ni kwamba kwa sasa Aaliyah anashinda kupika na kupakua nyumbani kwa Mama Dangote, huko akionyesha upendo kama wote kwa familia hiyo. Inadaiwa kuwa kinachomfanya Aaliyah kuiganda familia hiyo ni baada ya Mama Dangote kumwahidi kwamba awe mvumilivu na kuwa na subira hadi pale Diamond atakapotangaza ndoa. Sijui unanielewa kwenye hili. Kwa hiyo ziko promise ambazo zinaendelea na yeye ameambiwa pia aendelee kuwa mvumilivu kwa sababu Diamond Platnumz unafahamu mambo bado ni mengi, lakini itafika time pale ambapo yeye ataamua kutangaza ndoa. Kwa hiyo yako mengi under carpet ambayo yanaendelea mtazamaji, lakini pia chanzo hiki kinaendelea kudai kwamba kinachombeba Aaliyah ni kwamba anakubalika kwa Mama Dangote na dada wa Diamond Esma Platnumz, ama ukipenda mwite Esma Khan, ambao kwa kawaida ndio huwa waamuzi wa mwisho juu ya ni mwanamke gani awe na kijana wao. Sasa yako mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye maisha ya Chibu. Anda moja kati ya hii story bwana, kuna siku wakati anafanya interview, I think ilikuwa BBC, alikanusha kwamba kwenye maisha yake huaga hapangiwi mwanamke wa kuishi naye na mamake mzazi, kwa sababu yeye pia ana maamuzi yake kwenye maisha yake. Sasa nafikiri inawezekana yote yakawepo, but hawezi kunyosha maelezo kwamba huwa anapangiwa ama hapangiwi, but yote yanawezekana kwa sababu ipo nguvu pia ya wazazi kwenye mahusiano, especially mtoto wa kiume pale ambapo unakuwa uko Beneti na mama mzazi. Kwa hiyo hizi ni moja kati ya taarifa, lakini pia nilikufahamisha kwamba Zuchu na Aaliyah wamewahi kuwa na ukaribu mkubwa kwa sababu hata wamewahi kuishi nyumba moja. Yaani Zuchu before hajatoboa amewahi kuishi nyumbani kwa Aaliyah. Kwa hiyo utakuwa unaelewa kwa nini sasa hivi huoni urafiki wao kabisa, yani hata kupostiana kwenye mitandao za kijamii, kwa urafiki ambao walikuwa nao wao wawili hawa. Kwa hiyo yako mengi hapa ambayo tunatakiwa kujiuliza mpaka sasa hivi. Kwa maana hiyo hapa utakuwa unaelewa ni kwa namna gani basi viko vitu vingi katikati yao ambavyo wamekuwa wakificha, lakini kiukweli hawa ni wanawake ambao wanampenda mwanaume mmoja. Hiki chanzo kinaendelea hapa chini kwa kusema, hata hivyo, kwa upande wa Zuchu, watu wake wa karibu wanasema anachokifanya Aaliyah ni kumrusha roho Zuchu ambaye naye humwambii kitu kwa Diamond au Simba wa Tandale. Lakini pia hapa chini kimeendelea kwa kusema, inaelezwa kwamba anachokifanya Zuchu, okay, sawa. Oh, sawa. Anasema kinachoendelea anachokifanya Zuchu ni kuendelea kumkoleza Diamond kwa mahaba tele na vijizawadi vya hapa na pale ili kumfanya asisikie la mtu kwake, na mpaka sasa jamaa huyo amekaa kwenye 18 zake. Sijui unanielewa hapa. Nafikiri hizi za Diamond Platnumz kukaa kwenye 18 za Zuchu tumekuwa tunazisikia mara nyingi tu. And kwa bahati nzuri pia nimekuwa naelezea hapa mara nyingi ni kwa namna gani Diamond Platnumz ukimtizama utagundua kama kuna namna iko namna ambavyo anamuelewa Zuchu au vipi, na huwezi kujaji sana kwa nini mtu anampenda fulani kiasi hiki. Though nimeona watu wengi mmekuwa kama mnaona Zuchu si level kabisa ya Platnumz, yes, sijui kwa muonekano wake au vipi vipi, mimi sijui ni vitu gani ambavyo huwa mnaangalia kwenye relationship mpaka mnaona huyu mtu ana relate na mtu fulani. So hizi ni moja kati ya story ambayo nafikiri imetrend sana kwa siku ya jana, na mimi pia nimeona ni fresh kama nikikusogezea ndugu yangu mtazamaji wa Hot Chamber ukaenjoy pia na ukafahamu yanayoendelea duniani kupitia hawa celebrity.
Cause ndio vioo vyenyewe vya jamii. Kwa hiyo yako mengi ambayo yanatokea kwenye jamii na kwenye maisha ya hawa ndugu zetu pia yanatokea. Hawa ni wafanyakazi wawili ambao wanafanya kazi kwenye ofisi ya bosi mmoja. Kwa hiyo mtagundua pia kwamba mapenzi ni upofu kiasi gani. Bosi ni mmoja, wanawake ni wawili. Lakini pia Chibu, dini inaruhusu kama inawezekana, wape furaha wote bro, maisha yaweze kwenda.
Touch of Star.